Habari za asubuhi. Mimi kwa majina naitwa Humphrey Kanyenye, ni engineer na pia ni naratibu miradi hii ya Benki ya Dunia kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI na TARURA. Na mradi mmojawapo ni huu wa uendelezaji wa bonde la Mto Msimbazi ambao uko kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Karibuni sana. Si niendelee, sio? Kama mnavyofahamu ni kwamba tulianza hili zoezi la kwa maana ya maandalizi ya mradi wa bonde la Mto Msimbazi muda kidogo, na ili mradi uweze kutekelezeka maanake kuna baadhi ya vitu inabidi vifanyike. Mojawapo ni kuhamisha watu ambao wako kwenye lile eneo la bonde, na tumefanya hilo zoezi kwa ufanisi mkubwa sana. Tulianza zoezi hili toka mwaka 2022 na tulipata watu takriban 2592 ambao ndio walikuwa kama waathirika wa bonde zima pale, na katika hao tuliofanikiwa kuwapata kwenye daftari la fidia na kupata idhini ya mthamini mkuu wa serikali walikuwa ni watu 2329, ambao kati ya hao waliolipwa mpaka sasa ni 2102 wamelipwa fidia zao. Kati ya 2329, 2102 wamepata fidia zao. Na sababu za hawa waliobakia ambao ni 227 waliobakia na kutokulipwa ni sababu nyingi. Wengine wana migogoro yao ya kifamilia, wameshindwa kukamilisha taratibu zao za ndani za mirathi au za makubaliano yao wenyewe. Lakini pia kuna ambao hawakujitokeza tena baadaye. Kwa hiyo kutokana na hilo waliolipwa ndio hao ambao nimesema 2102. Lakini pia kuna watu kama 184 ambao wao waligoma kusaini baada ya kuwa tumeonyesha ile fidia ambayo inatakiwa kulipwa, wao waliona fidia ni ndogo, hawakusaini. Lakini kuna wengine 186 ambao wao kwa bahati mbaya au sio bahati mbaya, lakini tulishindwa kuwafikia kutokana na mazingira yalivyokuwa. Yaani kuna sehemu ilikuwa ina hali mbaya kiasi kwamba wale valuers walishindwa kwenda kufikia zile nyumba zao, na nyingine zilikuwa na matope mengi na lakini pia katika hao 186 kuna wengine ambao hawakuwepo kabisa. Unaiona nyumba lakini muhusika humpati. Na kwa hiyo sasa hivi toka Jumatatu tumeanza zoezi la kuhuisha daftari la fidia kwa maana ya wale hawa watu 370, wale 184 ambao walikuwa wamegoma na hawa 186 ambao hawakuweza kupatikana. Baadhi mpaka sasa hivi wameonekana kupatikana na tayari timu yetu ipo site inafanya kazi. Kwa hawa 184 ambao walikuwa wamegomea zoezi, kwa maana kugomea fidia, kiwango cha fidia, timu na yenyewe inafanya kazi kwa ajili ya kuhuisha daftari. Kwa hiyo tunategemea mpaka mwisho wa mwezi huu wa pili daftari litakuwa limefikia mthamini mkuu wa serikali kwa ajili ya kuidhinisha na tuweze kuendelea na malipo. Lakini kama mnavyokumbuka, Mheshimiwa Waziri Mohamed Mchengerwa mwaka jana mwezi Novemba tarehe 15 aliwajulisha wananchi kwamba Mheshimiwa Rais amewafikiria wale ambao wana kwenye swala zima la ardhi, kwa sababu kama mnavyokumbuka kwenye huu mradi hatujalipa ardhi, na hatukulipa ardhi kwa sababu ile sehemu haikupaswa wananchi hawakupaswa kujenga, na kwa hiyo ardhi ya pale tulifahamishwa kwamba haina thamani, yani hakuna market value ya ile sehemu, kwa hiyo ardhi haikulipwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aliamua Kwa wale ambao wameathirika, yani kwa maana wale ambao wana nyumba tuliowalipa au ambao tumewalipa fidia zao, ambao kwa bahati mbaya sasa nyumba hawakuwa wamelipwa ardhi, aliridhia kwamba walipwe milioni 4 kila mmoja ili waweze kwenda iwasaidie kupata maeneo sehemu nyingine kuweza kujenga, kwa sababu pesa ambayo wamelipwa saa nyingine isingeweza kutosha kuweza kwenda kupata eneo na kujenga tena. Kwa wakati zoezi ikiendelea, tulifanya market survey kwenye maeneo mbalimbali na kujua thamani za ardhi. Kwa mfano, kuna maeneo ya Kigamboni, kuna maeneo ya Chanika, tulienda na tulibeba viongozi wa serikali za mitaa pamoja na baadhi ya waathirika, wakaenda kuona yale maeneo. Kwa hiyo tuliona thamani ya ardhi kwenye yale maeneo ambayo tulikuwa tayari tumesha identify ilikuwa ina range kwenye milioni 4 mpaka milioni 6. Kwa hiyo serikali ikasema toa milioni 4 kwa ajili ya kila mmoja kupata at least kupata kama kifuta jasho cha kuweza kupata sehemu nyingine ya kuweza kujenga. Kwa hiyo tulikuwa hatujailipa bado kwa sababu ni vitu ambavyo unapaswa kwanza mjiridhishe kuweka documents zote vizuri na kujua nani anastahili na nani ambaye hastahili. Na hili limeshakamilika, nadhani kuanzia leo wataanza kuona pesa zao kwenye account zile za milioni 4 4. Sababu tumeshawasainisha mikataba wote walio hawa 2102 ambao tayari wameshalipwa zile fidia za properties zao, tayari tumeshawasainisha mikataba ya zile milioni 4, na kuanzia leo wataanza kuona pesa zikiingia kwenye akaunti zao. Mimi ya kwangu ni hayo tu kwa ufupi.
Wale ambao wameshalipwa nyumba.